Sallam, inna Allaha yaqbalu tawbata al-abd ma lam yugharghir. Allah ni mwenye kukubali tauba ya mja wake maadamu roho yake haijafika katika mitulinga, wakati ule ambapo yukoroma ile roho yatoka pale, hata akitubia Allah hakubali tauba yake, kwa sababu tayari ashaona yale ambayo yalikuwa ni ghaib kwake yeye. Kila mmoja atatubia wakati ule, lakini tauba haimfai kama hakutubia kabla ya hapo. والحديث هذا رواه أبو هريرة في صحيح مسلم. Na hadithi ya yule aliyeua watu 99 akaulizia mwana wa chuoni. Na shida iliyoko ni kuwa waweza kukuta baadhi ya watu sura zao wameketi kama wanaovyuoni vile alivyokaa. Kuna watu wakivaa, anavyotembea, afanye ibada, ukimwona masha Allah utasema huyu mwana wa chuoni. So awam, nakumbuka kuna bwana mmoja kule mtaani aitwa Mufti. Ilikuwa watu wakienda kumuuliza maswali, kumbe asikiza redio tu yeye. Yeye mtu akusikiza redio tu, akisikiza vipindi basi mashallah, weka ndevu vizuri, nisfu saa, aswali swala tano na jamaa. Zamani watu hawakusoma, watu wamuita mufti. Basi mufti akiuliza maswali yeye wajibu, yani yule mufti ameuvaa, watu wakimtizama wana mufti kweli huyo, lakini ule kweli wa mambo hamna chochote. Baadaye ndio watu wajikuta, kumbe bana ule bwana maskini ni mtu ana bidii katika ibada, lakini hamna kitu. Sasa wapo katika awamu ambao wakimuona mtu ana ibada nyingi wafikiria yule ni mwana wa chuoni. Huyu bwana akauliza baada ya kuua watu 99, akaulizia an a'lami ahli al-ardhi, mwana wa chuoni mkubwa katika watu wa ardhi ile. Fadulla ala rahibin, akaelekezwa kwa rahib. Rahib ni mtu ana ibada nyingi kweli, lakini hana elimu, elimu yake chache. Na manasara walikuwa sana na sifa kama hii. Faatahu faqal innahu qatala 99 nafsan fahal lahu min tauba. Kaja kwa yule bwana akamwambia, mimi nimeua nafsi 99, kuna tauba hapa? Na siku zote mtu wa ibada kama hana elimu huwa hata dhambi ndogo yeye yaiona ni kubwa. Sembuse ikija dhambi kama hii ya kuua 99 ataiona vipi? Bila shaka ni dhambi kubwa mno ya mtu kuua. Faqala la, 99, wewe hauna tauba, wewe umo tu, wewe nda motoni tu wewe, hata ukafanya nini wewe wa motoni. Hawezi kusamea Allah subhanahu wa ta'ala kwa madhambi hayo. Yule bwana hawezi, Faqatalahu, na yeye pia akamuua. Sasa kama angelikuwa huyu bwana na elimu angemtizama tu yule mtu, angalau akatafuta njia ya kuepuka. Mtu akwambia ninaua 99, kisha wamkabili na jawabu kama hili. Yeye ashakwambia ninaua 99, kwani wewe nani hawezi kukumaliza? Asema la, la sio, na wewe 100. Akakamilisha 100. Fakamala bihi 100. Thumma sa'ala an a'lami ahli al-ardi fadulla ala rajulin 'alimin. Na hii nakumbuka siku moja kuna kijana mmoja nafikiri alikunwa pombe, kaambiwa wewe bana, sasa swala yako na somo yako na Ramadhani kesho kutwa haikubaliwi yote, kwa hivyo tafuta pa kwenda bana, Ramadhani usifunge. Yule kijana wallahi mimi ni tukio nalishuhudia, akaja siku moja nimekaa, akaja mbio kwangu, yuwalia kikweli, yani ni mtu aonyesha kuwa kweli anjuta kwa kile kitendo alichokifanya, atubia kikweli. Una nini sahibi yetu mmoja, una nini bana? Asema do, mimi bana juzi ninateleza bana, nikaenda sijui hizi klabu nikanua pombe bana, naambiwa sasa somo yangu kesho kutwa ikubaliwi yote na swala zangu zote zikubaliwi, sasa nitafanyaje? Nani ankwambia hivyo? Asema sahibi zangu ananiambia hivyo, lakini mimi sirudii tena, nishatubia kikweli kweli. Yani yualia machozi ya kuonyesha wazi kuwa huyu yuatubia kikweli. Lakini tizama watu wanavyokata watu Tamaa na rehma za Allah subhanahu wa ta'ala. Kuna watu wakata watu tamaa kabisa. Wacha dhambi hii hata ya shirk, akitubia Allah subhanahu wa ta'ala atamsamehe. Maadamu amefanya tauba nasuha, Allah atamsamehe. Kwa hivyo huyu akaelekezwa kwa alim. Wako watu ambao hukatisha watu tamaa, lakini wenye elimu hawakatishi watu tamaa. Huyu mwana wa chuoni alivyokuja kwake akamwambia, innahu qatala mi'ata nafs, mimi nimeua watu 100. Hakumwambia kama wewe namuua sasa hivi. Kuna mwingine kama wewe nilikuwa namuuliza swali akanijibu la, nikamua, amin naua watu 100. Fahal lahu min tauba, na tauba kweli naweza kusamehewa? Faqala na'am. Yule mwana wa chuoni akamwambia ndiyo. Waman yahulu bainahu wa baina at-tauba, kipi cha mzuia yeye na tauba? Intaliq ila ardhi kadha wa kadha, nenda kwenye ardhi kadha wa kadha, fa inna biha unasan ya'buduna Allah fa'budillaha ma'ahum, nenda katika mji fulani, nchi fulani, watu wamwabudu Allah, na wewe nenda kafanya ibada pamoja na wao. Bimaana ni kama wewe unakotoka kule si ardhi ya watu wazuri, fanya hijra, ondoka. Wala tarji' ila ardhika, usirudi tena huko ulikotoka. Fa innaha ardhu su'in, ardhi hiyo ni watu waovu. Fantalaqa hatta idha nasafa at-tariq atahu al-maut, ndio bwana akaelekea nusu ya njia akajiliwa na mauti. Fakhtasamat fihi malaikatu ar-rahmati wa malaikatu al-adhab, malaika wa rahma wamtaka wao na malaika wa adhab pia wamtaka wao. Faqalat malaikatu ar-rahma jaa taiban muqbilan biqalbihi ila Allah, huyu amekuja akiwa yuwataka kutubia, moyo wake ameelekea kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Waqalat malaikatu al-adhab innahu lam ya'mal khairan qattu, huyu hajafanya khairi hata moja. Faatahum malakun fi surati adamiyin, akawajilia malaika mwingine katika sura ya binadamu. Faja'aluhu bainahum, wakamweka ndiyo hakimu baina yao. Faqala qisu ma baina al-ardayn, pimeni baina ya ardhi ile ya watu waovu walikotoka na hii ardhi ya watu wema. Fa ila ayatihima kana adna fahuwa lahu, kule atakakokuwa karibu basi mutamnasibishana wao. Faqasuhu fawajaduhu adna ila al-ardi allati arada, walipompimia yale masafa wakamuona yuko karibu zaidi na kule anakoelekea na anakokutaka. Faqabadathu malaikatu rahma, roho yake ikachukuliwa na malaika wa rahma. Walhadithu fi sahih Muslim.